Waislamu mkoani Dodoma wametakiwa kutambua kuwa zoezi la uchaguzi mkuu linatakiwa kufanyika kwa amani na utulivu, na endapo hakutakuwa na umakini linaweza kuwa chanzo cha kuvuruga na kupoteza hadhi ya nchi. Wito huo umetolewa wakati wa swala ya Eid al-Hajj iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Jamhuri, ikiwa ni ishara ya kumalizika kwa ibada ya Hija. Mwandishi wetu Idi Maalim ameshiriki katika swala hiyo na ifuatayo ni taarifa yake.
Sehemu ya takbira ikiendelea uwanjani kuashiria utukufu wa Mwenyezi Mungu mbele ya Waislamu mjini Dodoma, tayari kwa swala ya Eid el-Adha, siku ambayo inaashiria pia kumalizika kwa nguzo ya tano ya Uislamu, ibada ya Hija. Mbele ya maelfu ya waumini, Khatibu Ustadh Yahya Muhammad anatahadharisha juu ya zoezi linaloendelea nchini la kampeni kuelekea uchaguzi mkuu, kwamba amani kwanza, riziki baadaye.
Kwanza ipatikane amani ili watu wapate kuishi. Uchaguzi iwe ni rehma kwetu. Narudia tena kwamba uchaguzi uwe ni rehma kwetu na wala isiwe ni nikma kwetu. Allah Allah amani, Allah Allah amani. Basi ndugu zanguni Waislamu, masikitiko makubwa tulionayo leo, mfumo mzima wa dua ya Nabii Ibrahim ni kwanza amani, kisha masala ya riziki baadaye.
Ili kufanikisha hilo, Ustadh Yahya anaamini kuwa wananchi wanatakiwa kuwa watulivu katika kipindi hiki kuliko wakati wowote ule, kwa kuwa zoezi la uchaguzi limekuwa sababu ya kusambaratika kwa mataifa mengi ambayo yalishindwa kusimamia kwa makini zoezi la uchaguzi. Awali akizungumza kabla ya swala ya Eid, Sheikh Ahmed Zubeir ametaka wapiga kura kuwafahamu na kuwachunguza kwa makini wagombea wote katika nafasi mbalimbali kabla ya kufanya uamuzi wa kuwapigia kura ili kuepuka kura za ushabiki.
Jukumu ya uongozi kwa anayechaguliwa na anayechagua ni jambo kubwa. Usivurupuke tu, lazima ukae makini kabisa, kwa sababu uelewe unapomkabidhi mtu, je, rasilimali za nchi zitakuwaje? Je, hali za hawa raia zitakuwaje? Mtu huyu vipi? Ni mbaguzi, si mbaguzi? Yote hayo unayaangalia kwa makini, si ushabiki. Tusishabiki, tusiwe washabiki, tuwe na tabassum kuyaangalia mambo vilivyo, usije ukaja ukajuta ukampa mtu nchi kisha baada yake ikawa ni majuto baada yake, kama tunavyoona katika ulimwengu. Sisemi nani umchague nani usimchague, lakini nakwambia tuliza bongo lako. Kama hujui, mtafute anayejua akueleze vigezo gani mtu achaguliwe wa halumajana.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.